Kuendelea zaidi, ningependa niombe. Asante Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na kuabudu, maana unaweza yote. Wewe una nguvu yote, iko mikononi mwako. Hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa kujawa na neema na rehema kwa ajili yetu. Umejawa tena, umetupa upendo Bwana, umeruhusu yote kwa ajili yetu, na Bwana yote yanarudishia wewe shukurani. Asante Mungu kwa hayo. Asante kwa wasikilizaji Bwana, ukawasaidia ukawabariki wanaolisikiliza neno lako na kuliamini. Bwana, utawasaidia na utatimiza sawasawa na neno lako, maana unaweza na wakati wako ndio wakati sahihi. Bwana, tusamehe, maana kwa njia mingi sana, kwa kujua na kutokujua, Bwana tumekutenda maovu. Tusamehe na utusaidie. Wacha utukufu wako ukaonekane mahali hapa. Bwana, tunakuita ukaonekane. Mungu, kazi ya mwovu shetani haiwezi faulu, maana wewe unaweza. Mungu, utaondoa kazi hiyo yoyote ambayo shetani anaweza kuileta kukatisha mambo yako na mahubiri na neno lako. Bwana, enda nasi na utusaidie, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amina, amen. Jioni ya leo Mungu anataka kuzungumza na maisha yetu kwa ufasaha, kwa hali ambaye atafanya, na anataka kutuzungumzia nini? Tutege sikio, tuwe makini kufuatilia na uweze kupata maarifa ambayo Mungu angetaka uweze kupata. Na katika neno lake kitabu cha Warumi 11:36, Warumi 11:36, Romans chapter number 11 verse number 36. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake, utukufu na yeye milele. Amina. Tutaanza vizuri kuanzia 30, kuanzia tutasoma kuanzia 33. Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu na yeye milele. Amina. Mungu alibariki neno lake. Mtume Paulo, mtumishi wa Bwana, ambaye kwa uweza na neema ambayo aliitwa na kuchaguliwa, yeye alikuwa amesomea sheria vizuri sana, sheria yote ya kuhusu sheria ya Musa alisomea vizuri, tena alikuwa amesomea sana. Alikuwa yeye anafanya kazi ya kuangamiza wale ambao walikuwa wanakiri jina la Yesu kuwa ni Bwana. Alikuwa anawafanyia mateso, na alipokea barua aende Dameski. Alienda kuchukua barua ili aende akawalete waumini ambao walikuwa wameamini kuwa Yesu ni Bwana. Lakini Bwana Yesu kwa neema yake ambayo ndiyo sababu anatuokoa ni kwa neema yake, akamuita, akamchagua na akamfanya kuwa mtume, akamfanya kwa uweza wa Roho Mtakatifu aandike maneno haya ambayo jioni ya leo tumeyasoma. Inatuambia vitu vyote vyatoka kwa Mungu. Tena imeanza ikisema hekima na ya Mungu ni yake tu, na njia zake hazichunguziki. Hekima ya Mungu ndiyo hekima kuu kushinda hekima ya wanadamu ama hekima nyingine yoyote. Hekima ya Mungu ndiyo kuu, uweza wa Mungu ndiyo kuu, hakuna zaidi ya Mungu. Mungu ndiyo mwisho, yeye ndiyo mweza yote, hakuna pahali pengine zaidi yake. Tusidanganywe, kuna nguvu na uweza na hekima zaidi ya hekima ya Mungu. Ni yeye ambaye anafanya vitu vyote kwa uweza wake na kwa hekima yake ambayo ni kubwa sana na ni kuu, ambazo hazichunguziki na hazina mwisho, ni milele na milele. Hapo mwanzo, kwa sababu Mungu yeye ana uwezo na ana nguvu yote, na yeye anafanya kazi yake kwa hekima yake na maarifa yake na uweza wake, yeye mwenyewe akaamua autengeneze na aumbe kila kitu. Akaumba mbingu na akaumba nchi na akaumba vyote ambavyo viko kwenye nchi hii. Akafika wakati aliumba katika Mwanzo, ikafika mstari wa 26, akaamua amuumbe binadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, na alikuwa na hiyo mipango haijawahi isha. Aliweka mipango mzuri na bado iko kwa ajili ya binadamu, kwa maana vitu vyote ambavyo aliweka kwenye nchi akamfanya mwanadamu awe juu ya hivyo vitu vyote na uzuri. Wakati alikuwa anaumba, akimaliza anaangalia, anasema viko vyema. Hakuna kitu ambacho Mungu alikiumba ambacho ni kibaya. Vyote aliviumba vikiwa vyema. Lakini kuna hata yule malaika ambaye anaitwa Lucifer, Shetani, Ibilisi, alikuwa malaika mzuri wa Mungu, lakini alipotea, kiburi kilimpanda, akaona anaweza kuabudiwa, akaanguka. Na sasa anaendelea kupoteza na kupotosha binadamu. Tujue ya kuwa hakuna jambo jipya chini ya jua, sawasawa na vile neno la Mungu linasema. Ujue haya mambo, kuna mambo mengi ambayo yule mwovu shetani anayaleta kumpoteza binadamu, ambayo siyo mipango ya Mungu. Lakini mipango ya Mungu ni mzuri kwa ajili ya kila kitu ambacho alikifanya kwa hekima yake. Mungu ni mkuu sana, Mungu ni mwaminifu, Mungu yeye anafanya kazi yake kwa ukubwa na ukuu sana. Hakuna wa kufananisha na yeye na wa kulinganisha na yeye. Mungu ni mtakatifu na yeye hafanyi mambo ambayo hayana yanaenda kinyume na haki. Yeye anafanya mambo ya haki na hakuna ambaye anaweza simama kinyume na yeye na akasema jambo hili haijafanyika kwa haki. Mambo yote ya Mungu ni ya haki, na hata binadamu ana ya kusema juu ya hiyo, maana mambo yake ni ya haki tena ni kuu. Biblia inasema udongo unawezaje kuwa zaidi ya mfinyanzi?
Na mfinyanzi anaweza fanya jinsi atakavyo kwa hiyo udongo, lakini sisi tunapendwa na Mungu, tena tunapendwa sana, tena zaidi ya kupendwa, tena na upendo wa ukweli. Tunapendwa sana na tunapendwa zaidi na upendo wa ukweli na Yesu Kristo na Mungu Baba. Tunapendwa tena sana, tusiwe na shaka, tunapendwa sana. Sisi tumefanyika kwa sababu ya uweza wa Mungu na kudhihirisha, alidhihirisha kazi yake yote, alijidhihirisha katika vitu ambavyo aliviumba kwa kutufanya sisi kwa sura yake na kwa mfano yake. Hivyo basi tukanadhihirisha yeye Mungu mwenyewe na kazi yake kwa viumbe ambavyo aliviumba. Biblia limetuambia vitu vyote, kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake, utukufu na yeye milele. Yote sisi pamoja na vitu vyote ni vyake yeye muumbaji wa vyote. Hivyo basi anatuita na kutuambia ya kuwa tunamhitaji. Hata kama hatujali, bado Mungu yeye anatujali. Sisi tunakuwa wakati mwingine tunakosa kumtumainia Mungu na tunakosa kujali kuwa yeye ndiye anayetusaidia. Tunaenda tukifanya mambo yetu, hata mengine mengi ni machukizo kwa Mungu na tunakosa kujali. Lakini ujue viko vitu vyote viko kwa uweza wake. Hata duniani hii kila kitu iko kwa uweza wa Mungu, vyote iko kwa uweza wa Mungu. Vile tunavyotembea, vile tunavyocheka, vile tunavyofanya mambo, hata kama hatujali, viko kwa uweza wa Mungu. Mungu anavishikilia. Mungu ndiye ambaye inaitwa control. Yeye ndiye anavielekeza vitu vyote. Wakati mwingi tunakuwa hatujali, lakini tujue ya kuwa vitu vyote viko kwa uweza wake, na yeye ndiye ambaye anaziweka sawasawa na vile viko. Mwanadamu sisi ni dhaifu tena sana, tunaweza jiona tuko na nguvu, sisi bado ni vijana, tunaona tuko na nguvu, bado tujezeeka, lakini tunajua tunaenda tukizeeka na kuisha na kuisha kabisa, na mwishowe tunahitaji Mungu. Hata iweje kwa hii maisha, hata kama tuna pesa, tuna jina, tuna mali, tuna nini, tunasema maybe uko na watoto vijana wanaume tena wenye misuli, ujue bado unamhitaji Mungu kwa kila kitu. Uwe na nini, uwe wewe ni nani, bado unamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu. Uwe na elimu ambayo ni elimu zaidi ya elimu ambayo iko duniani humu, bado unamhitaji Mungu, maana Biblia inasema hekima ya Mungu ndiyo ambayo ni kuu zaidi. Bado tunamhitaji Mungu. Kuna mahali tu utafika mwisho. Kuwa na uhakika ya kuwa utaishi milele. Kuwa na uhakika sawasawa na neno la Mungu, hata kama ujali ama pia unajali, lakini kuwa na uhakika utaishi milele. Lakini jiulize tu swali moja, kaa chini na muda tu, chukua dakika 5 ya maisha yako na ufikirie, na nitaishi wapi? Hata kama ujali, we angalia, kuna watu wanakufa wengi kila saa. Ukienda mochari, watu wanakufa. Kukufa ni kumaanisha uhai Yao imeondolewa, hawawezi tena kama ni kufanya shughuli za kawaida ya binadamu, yeye hawezi tena, hawezi tena cheka, hawezi tena lia, hawezi tena tembea, hawezi tena kula. Hiyo ni kukufa. Yaani umeondoka kwenye mwili huu, lakini una nafsi ndani yako ambayo itaishi milele. Lakini jiulize tu, chukua dakika 5 ya maisha yako ujiulize, na nitaishi wapi? Nitaishi wapi? Mungu anakupea nafasi ya kuchagua, na uchague uzima, mahali ambapo kutakuwa na raha zaidi ya raha ambayo tunaona ulimwengu huu. Njia ya hapa tunaona ni ya lami, mbinguni njia ni ya dhahabu. Manyumba tunaona ni ya mawe, mbinguni manyumba ni ya almasi na mawe za bei ambayo hata haiwezi nunulika na bei ingine duniani humo. Mbinguni ni kuzuri, huko hakuna jua ya kuchoma, huko hakuna kuboeka, huko hakuna kuchukiwa, huko hakuna matatizo, huko hakuna kuchomwa na jua, huko hakuna shida, hakuna kuomboleza, ni raha na kumtukuza Mungu milele na milele. Lakini shetani hawezi ngoja wewe ujali ama usijali, yeye hawezi ngoja, yeye hataiba nafsi yako, sawasawa na vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10 ya kuwa adui anakuja kuiba, kuharibu. Yeye anakuja kuiba na kuharibu yote, lakini Yesu amekuja kutupatia uzima, tena uzima tele. Hivyo basi ujue shetani hata ngoja wewe uchague kwenda jehanamu, lakini ata make sure ameiba na